Nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United Gary Neville yeye ameamua kumlipukia ama kumchana rais wa FIFA Gianni Infantino akimtaka ajisafishe kutokana na kauli tata ambazo alizitoa siku moja kabla ya kuanza kwa mashindano ya kombe la dunia katika taifa la Qatar. Neville amesema Infantino kama rais wa FIFA na anayewakilisha taasisi kubwa ya kimichezo duniani hakupaswa kutumia lugha na maneno yale aliyotumia, kwani hayajengi na hasa yanasababisha mpasuko na mtengano katika jamii ya mataifa mbalimbali ambayo mchezo wa mpira wa miguu unayaweka pamoja. Hapa namnukuu: nimekuwa maeneo mbalimbali duniani nikiwa na klabu ya Manchester United, Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali, Asia, Afrika na hata Australia. Lakini hapana shaka mpira wa miguu unatakiwa tuupeleke kila eneo duniani kote. Lakini ni mtu wa ajabu sana. Yani Infantino sasa namsema hapa. Baadhi ya mambo aliyoyasema hayakuwa na msingi na hayakupaswa kusemwa kutoka kwa mtu wa hadhi yake. Anapaswa kuwa kama mtu wa serikalini, anapaswa kuwaleta watu pamoja. Yeye ni mwakilishi wa mpira wa miguu duniani. Amekuliwa Gary Neville na kituo cha televisheni cha beIN Sports. Itakumbukwa Infantino alitoa kauli akitishia kwamba angejiuzulu, na hiyo ni kutokana na sakata la uzuiaji wa vilevi katika viwanja ambavyo vinatumika katika kombe la dunia huko Qatar, akisema kwamba kama pombe inaweza kuwa ni tatizo na athari kubwa endapo tu itakosekana katika michuano hiyo, basi yeye alikuwa tayari kujiuzulu. Na akaenda mbele zaidi akisema kwamba ni propaganda za mataifa ya Ulaya ambao wao wamekuwa wakipinga sheria ama utamaduni wa mataifa ya Kiarabu. Mashindano ya fainali za kombe la dunia yalianza rasmi siku ya jana, ambapo mwenyeji Qatar alicheza dhidi ya timu ya taifa la Ecuador na matokeo kumalizika kwa mwenyeji kukubali kichapo cha bao 2-0, mabao yote yakifungwa na mshambuliaji tegemeo wa nchi hiyo Enner Valencia.